Siku chache baada ya shehena ya madini kukamatwa mkoani Arusha, mkoani Ruvuma, jeshi la polisi limewakamata raia wawili wa Sri Lanka wakati wakijaribu kutorosha madini aina ya salfaya katika wilaya ya Tunduru.
Mtu yeyote na foreigner yeyote anayekuja kufanya biashara Tanzania afate taratibu za nchi yetu zinatutaka tuhakikishe kwamba tunauza madini katika ofisi zilizotengwa. Kwa mkoa wa Ruvuma tuna ofisi ya Songea na kule Tunduru. Kitendo cha kuuza madini nje ni kwamba wana nia ya kutorosha madini.
Kamanda Maigo amesema katika tukio jingine, mkazi wa Tunduru Hassan Selemani amekamatwa na meno manne ya tembo.
Baada ya taarifa hiyo kupatikana, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wanyamapori kwa wepesi tulifuatilia na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo, na baada ya kupekuliwa alikutwa na meno manne ya tembo ambayo baada ya kuwasiliana na wenzetu yalionekana ina thamani ya shilingi milioni 68,970,000.
Kukamatwa kwa raia wawili hawa wa Sri Lanka wakiwa wanajaribu kutorosha madini aina safaya ni mafanikio ya utekelezaji wa sheria mpya ya madini hapa nchini. Noela Njawa, TBC, Songea.